To Young Media News. Today is Wednesday, 20th of May, 2020. But first, let's get to the headlines.
Mimi ninavyoomba serikali ifungue shule, watoto warudi shule kwa sababu
Cries of parents who have candidates at home.
Unajua kitambo tulikuwa tunapata ile yetu ile ya mwenyewe, sahii
Mombasa's transport system crumbles.
Biashara lakini angalia hii curfew yaani imetuletea shida sana. Sasa ukiangalia
Business sector experiences hiccups as it is hit the hardest.
Sasa hatupati wateja, pesa zenyewe hakuna.
Vegetable prices go up in the wake of COVID-19 pandemic. My name is Tilian Abdulrahman. With all the happenings in the country, parents of KCSE and KCPE candidates are complaining about the government's take on their children's education. This comes as the curfew has been extended and schools remain closed. Balozi Mwambire with more.
Watamu parents now plead with the government to at least allow their candidates back to class, but adhere to the rules and regulations provided by the government to stop the spread of coronavirus. This is sitting 1.5 meters apart from each other, wearing masks at all time, and having sanitizers within the school compound because reading and learning at home has proved to be difficult.
Mimi ninavyoomba serikali ifungue shule, watoto warudi shule kwa sababu watoto masomo wanaharibika kimasomo, hawasomi tena. Nyumbani sio kama shule, hata kama huku nyumbani wana study, lakini haifanani na shule kwa sababu shule wana concentrate tu na masomo. Nyumbani hawata concentrate na masomo, watafanya mambo mengi. Kwa hivyo sisi tunavyoomba watoto kama wa form 4 na class 8 warudi shule. Kile nahimiza tu katika shule, pengine serikali waweke sanitizer na wavae mask. Wakiingia kwa gate watumie sanitizer, wakiwa ndani ya compound wavae mask.
To be difficult. For Young Media Academy in Watamu, I'm Balozi Mwambire.
Moving along, the situation is tough for motorists during the corona pandemic. Naif Ahmed with the story.
It has not been business as usual for Mombasa motorists as COVID-19 has been rather cruel to their earnings.
tumepitia ya kwanza, huwezi beba watu watatu ama watu wa serikali inaruhusiwa ubebe watu wa mbili. Tena tumepitia kitambo tulikuwa tunabeba tatu, sahii tunabeba mbili, na tena watu wote wameenda nyumbani, hakuna watu Mombasa. Unaona, unazunguka unatumia mafuta, huoni watu. Sasa imebidi tukae kwa stage stage ama nyumbani nyumbani, unaona kazi imekuwa ngumu. Unajua kitambo tulikuwa tunapata ile yetu ile ya mwenyewe, sahii tunapata hakuna mshahara, tunapata tu mafuta, tena baadaye hakuna kitu unakula. Leo yote unazunguka hakuna pesa.
The government's strict rules on the motorists because of the COVID-19 pandemic has been a challenge to Abaska and his fellow tuk-tuk drivers. Reporting for Young Media, my name is Naif Ahmed.
Moving on to business news. Business persons are now complaining as the economy slumps. This has led to business activities and services being hindered due to the pandemic. Katra Ali reports.
The coronavirus pandemic has taken the global economy into a tailspin. The clearest evidence comes with unemployment and people having difficulties at their job areas. As today went to interview a barber guy, he said that the amount of money he used to get long time ago and that he's getting now, there's a big difference in gap. He complains that people are not coming in a mass, people are not coming in their area to come and shave. Let's get to him and get more information.
upande wa biashara, lakini angalia hii curfew yaani imetuletea shida sana. Sasa ukiangalia sasa vile wamefunga enyewe, watu hawezi toka kwa nyumba. Ikifika saa 1 ndio wataweza toka, saa 6 wamebuduru, alafu watoke wakuja kunyolewa. Lakini saa hizi ukiangalia hizo time utapata iko curfew. Unaona? Hata watu wenyewe wanapungua. Nilikuwa napata watu zaidi ya 30. Na pesa ilikuwa natengeneza. Si ni zaidi ya 20,000 natengeneza. Lakini saa hizi hata haiwezi fika saa hiyo hata kidogo. Kwa hiyo imekuwa hii Curfew imetuaffect sana. Sasa imefuatana tena nini Ramadhani iko. Unaona? Sasa hatuwezi pata pesa.
Lack of solution to this disaster has really interfered with the day-to-day activity. But today a girl selling and cooking chips has complained about this disease called coronavirus. She has simply complained that this disease has ended up being a great damage to them as their family, because they cook and sell this food stuff during the day and during the night. Since today, there's been lockdown since.
I'm a businesswoman who works in town. I always chop chips and I always cook them during the night. I used to sell them before this coronavirus have came to our country. But now I don't get enough money and the rest. There are some women who always depend on that chips. Per day we used to get around 1,500, but now during this coronavirus has came into this country, we just aim 300, 200, and that cannot even help us. We have children, they need food, they depend on us. We don't know where we're going to get the food from. Then curfew is there also. During the night, we used to do the work, but now, because of curfew, we don't do. And that is it. I'm praying to God that this issue of pandemic and corona shall end. And we're having a lot of problems with it and damage. The schools are closed now. All the children at home, they need food and they need shelter and their basic needs. It depends on me as a mother. Now I don't know where I'm going to get from all those stuffs. I'm begging the government to help us.
Business people complain that this coronavirus has interfered with their day-to-day activities. Citizens saying that the business was good and doing fine long time ago before the corona, before this pandemic started, but now things are going on the other way, which has never been expected. Katrali reporting for Young Media Academy.
Now to Kilifi County, where due to the restriction of movement in and out of counties, grocery sellers in Kilifi County who get their vegetables from Kongowea are facing it rough, as they are forced to purchase the products locally, resulting to an insane increase in prices. Mbani Fadhil with the story.
COVID-19 has really affected businesses all over the country. Kilifi County is no exception, as grocery stores are also facing it rough. Young Media met a grocery seller in Majengo who explains how COVID-19, especially the curfew, has affected her business. She also proceeds to explain how the curfew and the restriction of movement into and out of counties have affected her business. How she maintained her hygiene also came up, and she did not hesitate to explain how she does so.
Sasa hatupati wateja, pesa zenyewe hakuna.
Na vile ulidhani labda curfew itaondolewa, yani watu kuingia na kutoka out of the county, vile haijaondolewa imekuwa affect vipi? Kwa sababu wameongeza 21 more days.
Hii curfew mwanzo imeni affect kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafunga kazi yangu kama saa 3:30. Saa hii inabidi nifunge kama saa 1. Saa 1 ikifika nimeenda kwa nyumba, na hiyo saa 2:30, saa 3 ndio customer wanakuanga wengi.
Alafu umedumisha vipi usafi wakati huu wa corona?
Mambo na usafi, nimewawekea sabuni ya kuosha mikono, maji. Customer akija kwa kibanda yangu mpaka oshe mikono na sabuni ndio anunue vitu.
It's their hope that this pandemic will end soon and life will go back to being normal. Reporting for Young Media, I am Bani Fadil.
For more, join us on our social media handles. I am Lian Abdulrahman.